Jina Maria. Jina Maria lina maana kadhaa. Kati ya maana hizo, mojawapo ni bahari iliyochafuka au bahari chungu. Pia lina maana ya nyota ya bahari na vile vile lina maana ya enye kuangaza na pia lina maana ya mwanamke wa heshima, Lady.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha, latutuliza jina.
Bonaventure anatutafakarisha maana ya jina hili. Anasema Maria ni kweli kuwa bahari chungu au bahari iliyochafuka kwa mashetani. Maria ni bahari kutokana na mafuriko ya neema alizojaliwa na Mungu. Mafuriko ya neema hizi yanamzamisha shetani. Nguvu za Maria ni uchungu mkali kwa shetani. Shetani anazama katika uwepo wa Maria. Neema zote za mababu, manabii, waungama, mashahidi na watakatifu wote zikikusanywa pamoja haziwezi kuzidi neema alizojaliwa Bikira Maria. Hivyo Maria ni bahari ya neema.
Jina Maria, jina tukufu, latuletea neema ya Mungu. Jina
Mtakatifu Agustino alisema kuwa kama ambavyo Mungu alikusanya maji yote akaita bahari, ndivyo pia alivyokusanya neema zote akaita Maria. Mtakatifu Bonaventure alisema Maria ni bahari iliyochafuka au bahari chungu, sawa na ilivyokuwa bahari ya Shamu kwa Wamisri, iliwazamisha na kuwaangamiza. Maria aliangamiza uovu. Lakini pia Maria ni bahari chungu kwa maana ya uchungu mkubwa alioupata katika maisha yake. Bikira Maria ana mang'amuzi ya uchungu kuliko mwanadamu mwingine yoyote isipokuwa Yesu pekee. Uchungu kama upanga ulichoma moyo wake sawa sawa na utabiri wa Simeon. Bikira Maria pamoja na utakatifu wote alionao alipata uchungu mkali kutokana na mateso ya mwanaye.
Ewe mama wa Mwokozi, tusikie wanao tunaotoa machozi kuomba huruma.
Maana nyingine ya jina Maria ni nyota ya bahari. Nini maana ya jina hili? Mabaharia wa zamani walitumia nyota kuwaongoza baharini ili kufika nchi kavu. Nyota ndiyo ilikuwa dira yao, ndiyo iliwawezesha kufika walipotaka. Hii pia ndiyo kazi ya Bikira Maria. Anawaongoza wanadamu wanaosafiri katika bahari ya dunia hii ili wafike mbinguni.
E mama yetu
Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombee.
Bikira Maria ni nyota safi inayong'aa na yenye umuhimu mkubwa. Bikira Maria ni nyota inayong'aa kwa maana pia ni mwanga uliotuletea mwana wa Mungu kwetu. Bikira Maria ndiye ile nyota inayong'aa katika Yakobo. Pia tumeona maana nyingine ya Maria ni enye kuangaza. Maria ni mfano wa maisha ya Kikristo. Ana utukufu mwingi na analimulika kanisa katika giza la dunia hii.
Una heri,
Una heri Mama Bikira Maria.
Ni kama taa tuliyopewa na Mungu ituongoze. Fadhila zake ni nuru kwetu. Pia maana nyingine ya Maria ni mwanamke wa heshima, yaani lady. Bikira Maria ni mwanamke wa heshima kwa malaika, watakatifu na sisi tuliopo hapa duniani. Ni malkia. Kwa ufupi, hizi ni maana chache tu za jina Maria na tafakari yake.
Namna zinavyoendana na Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Ombi moja twalileta kwako, e Maria, mama yetu, tujalie kufika mbinguni uliko mama. Tufurahi na watakatifu.